Wapi?
Ambao mnatufuatilia sisi kama STARDOM Media. Bana.
Nimeitikia wito, umeniita.
Sawa. Hivi shemeji, ni lini utafikiria kwenda kupanga? Maanake nimekaa na wewe takriban miaka 2, ufikiria hata kupanga, ujiongeze. Wanakusema vibaya sana mtaani, shemeji yangu. Eh? Alafu kuna muda mwingine unanibana mimi na dada yako, kuna mambo ambayo tunashindwa kuyafanya kwa sababu yako wewe.
Kwa hiyo dada, umenitoa ndani, umeniita, nimekuja hapa na shemeji. Kosa langu ni kukaa kwenu ama kosa langu ni kutokupanga?
Kukaa ni kitu kingine, kupanga ni kitu kingine. Sijui unanielewa shemeji? Mi langu lilikuwa ni hilo. Kwa hiyo dada yako atanisamehe kwa kukuambia mbele yake, lakini naomba ulifanyie kazi na usinielewe vibaya, ila mimi nataka na wewe upate changamoto. Sema changamoto shemeji.
Lakini kaka, sio kwamba amekwambia kwamba ni kwa nia mbaya, hapana.
Levina, mimi nitaka kuondoka hapa, nitaondoka kwa muda wangu nitakaotaka. Mama wangu kaa sawa, nitaondoka na nikitaka mimi nitaondoka hapa, sio kunipanga panga tu.
We mke wangu, simuona haya mambo nilikwambia? Hivi nikuulize swali, nimeoa mmoja au nimeoa wawili? Eh? Nimeoa mmoja, nimeoa wawili. Umeona sasa kakako ameanza kuleta jeuri na dharau. Sikia, nakwambia kabisa hili kwenye ule mpango wetu, natoa huyu huyu, natoa.
Jaribu uone, jaribu uone.
Ah, yani bro, unajua brother, mimi kuna wakati nikifikiria naona elimu haina maana.
Kwa nini?
Nakumbuka kile kipindi kijijini mlikuwa wewe na mama mnapiga vibarua ili nisome. Matokeo yake nimesoma nimemaliza mpaka chuo kikuu, alafu nimeishia tu kusuka umeme kwenye majumba ya watu.
Hamna leo. Ndivyo walau wewe una kazi. Andika chochote.
Kwa hiyo hivi pale kijijini, maana kitoka nimeondoka, nakumbuka hata soko lilikuwa bado halijajengwa. Sasa dada anafanya biashara gani? Basi anafanya biashara gani?
Kwanza nakumbuka tu yake. Una kitu na kazi yote kule. Singekuwa hata mimi singekaa kule.
Vijijini. Ah.
Wale matajiri wale wale. Yaani uliowaacha wana hela ndo eh.
Ndio wale Wakina mzee Majangito.
Ah, na watoto wao ndo wanafanikiwa.
Geukeni nyuma. Nimewaona kutokea mbali sana. Semeni shida yenu nawasikiliza.
Ndiyo, sisi tumekuja mtaalamu, ni kwamba tumesikia sifa zako, kwa hiyo tunahitaji utajiri.
Utajiri eh?
Ndio mganga, Kama ulivyofanikisha wengine, na sisi tunaomba tufanikishe hivyo hivyo. Tunahitaji utajiri, mtaalamu.
Utajiri upo, kikubwa ni vigezo na masharti kuweza kuzingatia. Je, mko tayari kuzingatia vigezo hivyo?
Tumezamiria mganga, naomba utufanikishie.
Utajiri ndio, lakini utajiri unamilikiwa na majini. Je, mtaweza kumiliki jini? Mke geuka mkono wa kushoto, mme geuka mkono wa kulia. Nyosheni mikono yenu ya kushoto, nyosheni misili ya kuomba kitu.
Aise kaka, nimepata dharura hapa, natakiwa kwenda Bagamoyo, pembezoni kabisa mwa mji huko. Nimepata site, kuna bosi ambaye kazi yake tukuimaliza kwa saizi hapa, kasema tukaimalizie. Kwa hiyo nitakaa ndani ya siku 10, 11 nitakuwa nimesharudi.
Kwa maana hiyo unaniambia kwamba unasafiri?
Yeah. Na
unaondoka lini sasa?
Yaani hapo ni
Yaani tunavyoongea unaondoka au ndio hii simu iliyoita hapa?
Ndio hiyo. Ni dharura sana.
Sawa, ndio hivyo mdogo wangu, ni jambo jema pia unapopata kitu kuingiza. Unajua kule tunatamani vibarua vya hapa na pale.
Ah, sasa mimi nijiandae niondoke. Najua mwisho wa chakula hapo itakusumbua. Ila nina akiba kidogo hapa ya hela, nimebakiwa kama na hii hapa 30,000, sasa ichukue 20. Umeona? Alafu hii 10,000 itabaki nayo.
Hamna shida mdogo.
Basi poa, ngoja mimi nijiandae.
Mme, umeona kicho kitu kilicho ndani ya chupa? Hilo ndo jini lenye pesa. Hiyo dawa nenda kaichimbie njia panda inayopita watu wengi mida ya saa 4 usiku, na hiyo ilizi ya binti uende ukaiweke chini ya kitanda mnapolalia nyie. Mkiondoka naomba msiniage, na mkiondoka msiongee na mtu yoyote mpaka mtakapofika nyumbani kwenu. Baada ya kusema hayo, naomba muondoke.